Unajua yote hayo umesababisha wewe.
Sio sababu Asha, bila wewe kuja kunifuata nyumbani ukaniambia kuhusu mzee Mwarabu mimi nisingejua. Asha, wewe ndo sababu ya yote haya. Asha, ulichonifanyia si kitu kizuri Asha.
Naomba unisamehe Arafa. Nisamehe.
Bila wewe mimi nisingekuwa katika hali hii Asha.
Naomba unisamehe Arafa. Nisamehe mie.
Ila kwa nini umeamua kunifanyia hivi?
Naomba unisamehe. Nisamehe mimi. Ilikuwa sijui kinachoendelea kwa yule Mwarabu. Kwa naomba unisamehe. Na mimi nilikuwa najua kama Mwarabu kasirika Arafa, nisingeishi naye.
Dada, leo nimechukua ile juhudi ya kwenda kituo cha afya na nimepata majibu mazuri.
Alhamdulillah.
Hilo la kumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu kwa kweli.
Niko salama mpaka saa hizi.
Yaani hapa nilikuwa na mawazo, yani kama umenitoa mzigo, yani Mungu wangu. Sema nini ndugu yangu? Mungu anakupenda sana. Yaani hayo mabaya yote uliopitia, mambo yako machafu uliofanya, wenzio wote ulioshirikiana nao saizi wanalia. Wewe Mungu amekuokoa kwenye hili janga, basi ujue Mungu anakupenda. Ndugu yangu, nachokuomba, mrudie Mungu wako. Fanya ibada kwa sana.
Tuseme inshallah nitamrudia Mungu wangu na sitokufuru tena dada.
Sawa, mimi ukibadilika yani nitafurahi. Yaani hujui tu hapa nilipo na furaha, sijui hata nifanyeje.
Na wewe nitakupenda sana, sitokudharau tena.
Sawa.
Maana siku tu jua tena tumebakia watatu tu na mimi ndo mwanamume.
Kweli. Hilo ndo lilikuwa nimesahau.
Arrijalu qawwamuna.
Kwema. Mambo yasemaje? Vipi, naona siku hizi dukani sikuoni.
Duka nimefunga kwa sababu biashara imekuwa ngumu mno. Ndio maana nikaamua nifunge kwa niko zangu juu huku na shughulika na pirika zangu nyingine.
Okay, maanake naona kila siku nikipita naona duka limefungwa tu, nikipita limefungwa mpaka nikawa najiuliza huyu mtu vipi lakini?
Ni kweli, si unajua tena biashara yenyewe hazendi. Picha na ukisema ukae pale tu watu nyumbani wanataka kula. Ndio nikaamua bora nifunge kabisa nishughulike na pirika zangu nyingine juu.
Basi sawa, mimi naelekea mitaani tu hapo kidogo.
Sawa bwana.
Labbaika mume wangu.
Hakuna sababu hasa ya mie kutokuujua uchungu wa kuoa mke wa pili, kwa sababu mke wangu mazila na mashaka niliyoyapata najua. Nawe kwa vile uchungu wa kuolewa mke wa pili waujua mke wangu, mimi nataka niongeze mke wa pili.
Mume wangu, tafadhali, maana tumefunga Ramadhani zetu kwa uzuri, sasa hivi tunamalizia, unaanza. Usitake tugombane. Hizo stori za kuoa mimi sizitaki haswa. Tumalize Ramadhani zetu kwa uzuri ili tusherekee sikukuu yetu kwa uzuri kabisa. Usitake tugombane.
Mke wangu, we ilikuwa hakuna sababu hasa ya mie kunitesa na kunipiga kwa sababu ya kuoa mke wa pili ambaye sikuwa sijaoa. Na nishakuhakikishia kabisa kama mie sijaoa, nawe kubali.
Nataka Ramadhani hii ikimaliza, tukijaliwa na Mwenyezi Mungu, mimi nioe kweli mke wa pili.
Kindoki mpenzi wangu, siku hizi hata kunitafuta unitafuti.
Inni akhafu Allah rabbal alamin.
Una maana gani?
Mimi namwogopa Mungu, Mola wa viumbe wote. Kaa mbali na mimi.
Kindoki. Kindoki. Kindoki.
Mariam, najua leo nimekuja kwa habari ya lile jambo letu la suna. Nimesema nije nizungumze na wewe sababu nataka ikimalizika Ramadhani tu nataka ile swala tulitekeleze. Sasa sijui wewe mwenzangu unaniambiaje?
Mimi sina kipingamizi. Ila kama unavyojua kwa sasa sisi hatuna wazazi. Na mwenzangu mkubwa ndio hivyo mwanamke. Sasa kama hilo swala inabidi umfuate ndugu yangu Kindoki uongee naye. Alafu then yeye atakachoamua utakuja kunaambia.
Basi sawa, mimi nitamfuata Kindoki kwenda kuzungumza naye, alafu nimsikilize nini ataniambia, sababu nahitaji ukimalizika huu mwezi wa Ramadhani tu, yani Jumaa za mwanzo mwanzo za mwezi wa mfungo mosi, nahitaji ili swala tulikamilishe. Kwa mimi nitamfuata Kindoki kwenda kuzungumza naye.
Jamani, kikao hichi tulichokiikisha ni kwa sababu ya swala zima la nikaha. Ila tu mimi sina maneno mengi, nimwache bwa mkubwa hapa ndo mwenye mambo yote.
Jamani, tumekutana hapa kwa ajili ya kikao, ila yote aliyosababisha hivi ni Mwenyezi Mungu. Wala tusemeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mimi mwenyewe alivyoniambia mahari anayotaka, anataka asomeshwe juzuu 30 tena kwa kuhifadhi. Sawa. Ukishamaliza hivyo ndo ndoa itafanyika. Sijui shehe wangu uko tayari?
Naam, niko tayari.
Basi inshallah tufanyeni hili, likishamalizika inshallah tufanyeni ndoa, mambo yaishe.
Inshallah.
Maana kila kitu yeye Mwenyezi Mungu ndo anayepangilia.
Haji, Haji.
Naam, naam.
Kule kule.
Kuna nini?
Daraja kajinyonga.
Kajinyonga?
Ya darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani. Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini. Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutulizana, Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutulizana. Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa